Karibu mwenzangu katika neno la leo. Tunataka tushiriki neno la Bwana kutoka kitabu cha Yohana 14 mstari wake ni wa 6, na mada kuu inasema nguvu iliyo katika imani. Na tusome. Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Hakuna mtu anayekuja kwa Baba bila kupitia kwangu. Yeah. Huyu ni Yesu aliyeongea maneno haya. Kabla tuendelee, mpendwa, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru na kukuinua kwa sababu ya mtazamaji siku ya leo. Tazama Bwana, umekuwa mwema na hakika makusudi yako ni sisi kukuabudu kwa njia iliyo sahihi na ya ufalme. Inuliwe na upewe sifa katika maisha yetu na watu wako kwa ujumla, na uinuliwe siku zote. Asante Bwana kwa sababu ya neema ambayo umeiweka katika maisha yetu. Pewe sifa, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mpendwa mtazamaji, siku hizi zimekuwa siku za mwisho, kwamba watu wengi wametumia neno la Mungu kufanya biashara, bali wamewacha ile kazi kuu walipewa ya kupanua ufalme wa Mungu. Lengo kuu Mungu kutuweka hai ni kupanua ufalme wake. Ufalme wake ndiyo kazi Mungu aliweka katika maisha ya kila mtu duniani. Lengo kuu ya Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa kupanua ufalme wake. So Yesu amesema kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye ukweli, kwamba ukweli kumuhusu Mungu haupo popote. Ukweli kumuhusu Mungu upo kwa Yesu tu, kwamba ukitaka kumjua Mungu vema ni vizuri kumsoma ama kusoma kutoka kwa Yesu. Yesu ndiye picha kamili kumuhusu Mungu ambaye ni muumba wa maisha yako. Maisha yako yana maana kubwa kwa sababu Mungu anataka kutumia maisha yako kupanua ufalme wake. Ufalme wa Mungu upanuliwe kupitia kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So, ufalme wa Mungu ni kuhusu ukweli. Ukweli ndiyo picha kamili katika ufalme wa Mungu. Pasipo na ukweli ndani yake, ndugu, unadanganyika. Kwa hivyo, tukiwa katika hali ya kufuata ukweli uliopo ndani ya Yesu, kwamba Yesu alikuwa ni ukweli, hakukuwa na udanganyifu wote. Katika ukweli wake alidumu nao hadi katika kaburi, kwamba alinyenyekea kwa ajili ya ule ukweli uliopo ndani yake, hadi yeye mwenyewe akaingia kaburini na akaingia mpaka huko chini, ili kwamba apate kutoka huku na ushindi. Kwa sababu ndugu mpendwa, hakuna venye utapishana na ukweli. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, lugha yetu katika ufalme Inafaa kuwa ukweli. Ukweli ndiyo nguvu iliyoko katika Injili ya Yesu. Yesu alipenda kusema ukweli. Ukweli wote kumuhusu Mungu ulikuwa ndani ya Yesu, katika matendo, katika kutembea, katika kufanya kila jambo. Ukweli wa Mungu ulikuwa katika Yesu. Kwa njia nyingine ni kwamba Yesu alikuwa ni wazo kumuhusu Mungu kwa wanadamu, kwamba Mungu aliona ni vizuri kumtuma Yesu ili akapate kuwaonyesha wanadamu wazo lake kamili kumuhusu Mungu. Kwa hivyo ukitaka kumjua Mungu, kwanza mfahamu Yesu kwa njia zote. Mfahamu Yesu alivyoishi, alivyofanya, alivyotembea. Huyo ni Mungu. Mungu anapenda watu wake kwa picha ambayo iliwekwa na Yesu. Mungu aliwapenda wanadamu kwa ile picha sahihi Yesu aliiweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, tusimfuate Mungu wetu kwa njia ambayo isiyo ya ukweli. Unapoweka uongo ndani, hata kama ni mdogo tu, kwamba wewe umemkana Yesu. Yesu ni ukweli. Kuanzia mwanzo yeye ni ukweli, hadi mwisho yeye atabaki kuwa ukweli wote. Kwa hivyo mpendwa, usidanganyike, usidanganyike kabisa. Ukitaka kumjua Mungu, taka kujua ukweli. Ukweli wa Mungu ni Yesu. Ukweli wa Mungu ni Yesu. Na hiyo ndiyo lugha katika ufalme wa Mungu. Ukweli, ukweli ubaki kuwa ukweli, na huo ndio ukweli wa Mungu na lugha yake. Mpendwa, kuna nguvu katika ukweli. Ukweli uko na nguvu kivyake. Ukweli wa Mungu uko na nguvu yake, venye tunaambiwa katika kitabu cha Yohana 16:13, nayo inasema 16:13 inasema hata hivyo huyo atakapokuja Roho ya ile kweli, atakapowaongoza ninyi kwenye kweli yote, na kwa maana hatasema kwa uamuzi wake mwenyewe, bali atasema mambo anayosikia, naye atawatangazia mambo yanayokuja. Kwamba nguvu ya Mungu katika kwa waaminiao iko katika ukweli ambao wanausema. Venye tumesikia katika kitabu cha Yohana 16 mstari wake 13, nayo imesema kwamba katika huo ukweli tutapata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatuelekesha ili tupate kujua tunachofaa kukifanya katika huo ukweli. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Neno limetuambia kwamba katika ili neno kwamba Roho Mtakatifu atatuelekeza ili tupate kupambanua anayedanganya na ambaye asiyedanganya. So huyu Roho atatuelekeza. Huyu Roho wa Mungu ambaye Yesu alituambia kwamba atakuja kutuelekeza, atatuonyesha, atakupea nguvu ya kujua anayesema ukweli na asiyesema ukweli, kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli wakati wote, na ukweli utakupa nguvu katika safari hii ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu yeye atakutia nguvu, na hii nguvu ni ile yenye tuliahidiwa na tukaambiwa kwamba tutakuwa katika nguvu ya ufalme. Nguvu ya ufalme haitokani na kwingine. Nguvu ya ufalme inatokana na ukweli, ukweli uliouweka, ukweli thabiti uliouweka ndani yako kumhusu Mungu. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri tujue kwamba imani ambayo tumekuwa nayo katika Yesu na nguvu iliyo katika hiyo imani ni kwamba iwe ni ukweli, na lugha ya katika ufalme huu wa Mungu iwe ni ukweli. Ukweli ubaki kuwa ukweli, tusiwe tunawacha ukweli tunafuata uongo. Utakapofuata uongo utakuwa umetoa nguvu katika kazi ambazo Mungu amekuweka kuzifanya. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki, akuneemeshe kwa njia zote, ufuate ukweli, na kufuata ukweli ni kumpenda Mungu. Hakuna venye utasema kwamba unampenda Mungu pasipo kutaka kufuata ukweli. Ukweli ndiyo lugha ya ufalme. Ukweli ndiyo nguvu katika ufalme. Na Bwana Yesu akubariki, akubariki sana. Yesu wetu akuneemeshe, akubariki sana. Na tuombe kuombea mtazamaji. Baba, katika jina la Yesu, wabariki watazamaji. Bariki mtazamaji kwa njia zote. Muandae kwa ajili ya ufalme wako ambao uliuweka Bwana. Muandae Bwana ili hawe mfanyi kazi katika hili shamba lako, kwa sababu wewe umesema kwamba mavuno ni mengi, lakini wafanyi kazi ni wachache. Waneemeshe kwa kila njia, wapende Bwana, watembelee, kutana na mahitaji yao, mahitaji ya familia zao, mahitaji yao, maisha yao Bwana. Waneemeshe Bwana, katika jina la Yesu tumeomba na hata